Nani Mutale na Mungu wako leo ana balaa Mutale. Wewe Mutale? Ah, tayari ndugu yangu. Ana balaa. Ana balaa. Sio dogo. Eh? Wajiandae kuja kumkoma Mutale, wajiandae. Wa Dibla, wa Dibla zote bora Dibla. Sikubali hivi tunaongea ndio eh?
Tuambie ni mchezaji gani ambaye amekuvutia katika mchezo wa leo?
Leo mimi basi kwa ni wote ni ila kuna mmoja ambaye anakaribia zaidi zaidi zaidi. Yule mpumbavu alipiga ile faulo yule. Mamake anaitwa yule mchezaji anatoa faulo yule. Kwa mjui bwana wewe anatumia left Balua, yaani Balua. Left yule. Kama ilivyo ndani, hivi hivi ilivyo ndivyo vile vile ilivyo ndani. Kipa kama
Ubaya Ubwela umo.
Uende wapi? Hiyo barabara mpaka ligi inaisha, Ubaya Ubwela. Na yeye nani yenyewe Ubaya Ubwela. Chelewa. Tena bwana una balaa ndugu yangu wewe. Sisi ni Simba blazo. Sisi ni Simba blazo sawa. Hatufeli, hatufeli tena. Hatufungwi, hatufungwi tena. Wewe Dibla sote bora. Wewe unakosea sote bora. Watu Dibla Fernandes. Akichukua ile ile huko na mtu. Una kadu hapa na pia. Unajua pia ile. Ana balaa, ana shughuli kama jana hivi. Ana balaa huyo. Ana shughuli huyo. Hatujamaliza. Oho, wewe acha ndugu yangu.
Tena hadi tarehe 8 hiyo.
Wanakufa wala wanakufa wana tatu bila hapa. Tatu bila hapa, sasa sufuri hapa, haya kwambia mimi hapa. Sasa sufuri hapa.
Watu wao wanasema ameyatimba aliyevaa jezi ya Chama.
Mpira wa kufurahisha, nafikiri mmeona nyinyi wenyewe. Kwa tunashukuru sana.
Ulichokiona ndicho ulichokuwa unakitarajia?
Ah, kabisa. Kabisa. Kwa natarajia performance itakuwa wastani, lakini nimeridhishwa zaidi kuliko nilivyotarajia, naweza kusema hivyo.
Mchezaji gani amekuvutia?
Wachezaji wote wamenivutia kiukweli, lakini nikisema zaidi nitasema Balua, mchezaji wa kwetu amecheza vizuri.
Wingi wa mashabiki ambao wamejitokeza ulitarajia kutokana na performance pia ya Simba msimu uliopita?
Of course unajua hii tamasha kama hili sisi ndo waanzilishi na miaka yote huwa tunajaza uwanja, na mashabiki wa Simba ni watu wanaopenda mpira, ukiachana na matokeo. Matokeo ni kitu cha kawaida kwenye mpira, lakini tuna imani na kwa namna uongozi walivyojipanga, benchi la ufundi na wachezaji, tuna imani tutafanya vizuri msimu unaofuata.
Kwa kikosi hichi mtani aje tarehe 8?
Aje tu kwa kweli, na nyinyi mmeona wenyewe, aje kabisa bila wasiwasi.
Hauogopi?
Asiogopi hata kidogo, sijawahi kuogopa.
Mnaonekana kujiamini kweli kweli.
Anajiamini kwa sababu timu yetu umeiona ni nzuri na vijana. Na wewe angalia timu zote sasa hivi kubwa, angalia Manchester, angalia Real Madrid, wanawekeza kwenye vijana na ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi.
Nimeona goalkeeper Musa Kamara, unamzungumziaje kwa dakika ambazo amecheza?
Kwanza ametulia, nafikiri umemwona, hana papara. Nilimwona Ali Salum alikuwa anajisahau anatoka sana, lakini umemwangalia kaliba ya kipa wa kimataifa, anacheza vizuri, ametulia. Kwa kweli it is fantastic. Jambo limekuwa kubwa, niwapongeze viongozi, waandaaji. Mimi mwenyewe nijipongeze kwa kampuni yangu ya ulinzi K4 Security, imehakikisha ulinzi na kila kitu kiko salama, nafikiri mmeona.
Matokeo haya yanaweza kuwa matumaini na kuona na pia kuona taswira gani ya msimu utakapokuwa.
Of course ni kujipanga. Mashabiki kwanza, kikubwa ambacho sisi mashabiki tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba tuwe na subira. Kama mlivyoona timu bado ni mpya, ongezeko la wachezaji limekuwa kubwa, kwa hiyo unaweza kuona ni kama timu mpya ina vijana, kwa hiyo wanahitaji kupewa nafasi. Tuwape nafasi wale vijana waonyeshe, benchi la ufundi waweze kukaa, timu ijishike vizuri, na imani tu mambo yatakuwa mazuri.
Shukuru sana.
Asante sana.
Asante.